Endi polepole kwanza imare hizi jioni. Yeye alikuja kwa ajili yako na alikufa kwa ajili yako na aliteswa kwa ajili yako. Anasema limbukeni kwa waliolala. Ni wakati wa kumwamini Yesu mpendwa. Analeta akili mpya, analeta ufahamu mpya, analeta mambo ya ajabu. Ukikaa kwake mpendwa, viluwilu vinakwama, vyote vinakwama. Hata kama walijipanga vibaya juu yako, wanasarenda wenyewe, watakupigia saluti. Yeye ni daktari bingwa. Ukimwamini mpendwa, utaona saluti zinapigwa, maana watasema huyo kweli ni Yehova. Sema ameni. Pe Yesu makofi mengi, haleluya. Bamo mutahati pamipa bagosi pa mutahati parumugosa pato mugosi nao, ila bantu bakosililishe apa lishe, maana lumo bangakutwala pa sipitali bakupiwa kwa gubinu naomba kuti muingize kwenye chakula bora. Iyo kuti pamwe abinile umuntu akusohomola umuntu manya kuchenda lisite fandilishe mamambo gagumile mwebayika shoni shetu kupondwa no mweba. Kwa nini hatuchangamki? Kwa nini hatuingii kwenye imani? Kwa nini hatumwamini Mungu? Mpaka mtu naingia kwenye uasherati upate hela. Mwanamke umeamua ufanye uasherati ili upate hela, umeacha kwenda kulima, unakwenda kwenye uasherati, kwenye aibu. We mpendwa, funguka Mtanzania, ukimwamini Mungu akili zinakuja. Kwani haujui tabia ya uasherati? Kwani huijui wewe? Yaani ulipofanyia uasherati, hata kama ulikuwa binti, ukikatisha sasa hivi utakumbuka tu, utaona akili inasema eh, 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 eh. Uji wangu ulitembea pale. Pale. Ni ng'ombe welele ngape bagoje yuwamwe aba mahashirini babo yuwamwe abo zamani na zeza shiri kupapo inga zyatuwa para zikung'ombe pe bagoje yuwamwe kuiba hoho muzili zing'ombe zipanda zyashiri kupapwa zyamanya ulikutwa mwa bafili yako ni wenga watu hapa ulipofanya uasherati akili na kukumbusha hapa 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 abasherati shipe bakunenya habibi nenkubakumbusya hapa kwani mutaimanyira mulipa hapa mwe basherati bwana bakuti weyaga nalo abamami ne kwagaga n'umwoyo wasama mukasi. Yumanye kuti kumoyo kusama uyo hatari angasamini ngamushi wakuye akuti wezoba we yanine mweba nginkabanga nihera nkinkanyata abawinji mweba popimia yote ishikabanya timia ukabombera sho nafuliza lyali kuba kontinenti yomwe yokoshino ito twetokosilepo penga lyankuta ipene figepa ngawepi viu vikubasheshe muto kosila heru moto. Sema ameni. Sikiliza watu wa Ihanda, tuko Ihanda wiki nzima, tupige kelele Ihanda kwamba mwe watu wa Ihanda, wakati umefika. Hata kama ulikuwa bado, jikaze Mtanzania. Mama uliyekuwa bado, na wewe funguka. Babu uliyekuwa bado, na wewe funguka. Huu ni wakati wa kufunguka. Umepata mateso vya kutosha, umepata shida vya kutosha, bado Yesu ana mpango na wewe, bado Yesu anakupembeleza,